Kwa nini Simba Sports Club wao ndio wameshikia kidedea sana hili swala? Watu wanasema pengine ndio dalili ya kutaka ubingwa waziwazi, kwa sababu huenda wakanufaika na michezo ambayo Damaro wamecheza, basi Yanga huenda akapakunywa zile alama na kuweza kupokwa alama. Wanasema kwamba Simba kwenye hili kufikiria kwao, pengine msimu huu hawataki kabisa Yanga kuweza kuchukua kombe mara tano mfululizo, na propaganda hizi ambazo zinazoenezwa ni miongoni mwa mjadala mikubwa sana kwamba hawatakii kwa kuweza kuchukua mara tano mfululizo. Kwa hili unaona
Of course, of course sasa hiyo kwenye uchambuzi unashindwa kuiweka moja kwa moja kwa sababu huwezi kujua the reason behind, lakini unakuja kujiuliza maswali ya kimsingi. Sasa hapa tu discuss logic, tusidiscuss hisia, tu discuss logic kwamba Simba hawana wanasheria ambao wanajua hivyo vitu. Hilo swali la kwanza la kujiuliza. Swali la pili la kujiuliza, je, Simba hawajafanya utafiti kwamba hili ambao wanaenda kulifungua shauri lao TFF na kulipeleka FIFA kwamba hili shauri lao linakwenda wapi na linaishia wapi? Hao wataalamu Simba hawapo? Hilo swali la pili. Swali la tatu, Simba hawajawahi kupeleka shauri lolote CAS au shauri lolote TFF wakaenda na wakashinda? Umeelewa vizuri? Ukiangalia majibu hayo yote unakuja kupata la kwanza, Simba wanao wanasheria wenye weledi kabisa, nakubaliana. Shauri la pili, Simba kwa sababu wanasheria wenye weledi wanaelewa what goes on na kitu ambacho kitakuja kutokea nani kwa future. Lakini kitu cha tatu, walishawahi kupeleka mashauri yao na waliwahi kushinda, na watu walitokea hadharani na kwenda kuwapongeza kwamba Simba haijawahi kushindwa CAS. Simba kwa swala la kusimamia kesi liko wako perfect, umeelewa vizuri. Sasa katika eneo hili inakuwaje Simba waweze kujitoa moja kwa moja na kwenda kusema kwamba wao wanahitaji kuweza kupata hicho? Kwa hiyo inawezekana kuna reason behind ambayo ipo, ambayo imejificha, ambayo sisi hatuwezi tukaijua moja kwa moja. Lakini kinachofuata hapa ni hisia kwanza kuhisia. Yawezekana ikawa ni propaganda, umeelewa vizuri, propaganda ya kwamba tuweze kupotezea baadhi ya mambo mengine. Tunafahamu kwamba Simba kwa sasa hivi walikuwa wametangaza kwamba ikifika tarehe 27 mwezi huu wa tatu watatoa kadi za wanachama. Sio, umeelewa vizuri? Wanachama watatambulika na matawi yao yatatambulika, lakini mpaka hivi sasa ninapozungumza kadi za wanachama hazijatoka. Kwa hiyo inawezekana hii pia ikawa ni sehemu ya kuweza kuwafunga watu mdomo waache kuhoji kuhusiana na kadi za wanachama, waendelee kudiscuss swala la Damaro Camara ambao wanaijua kabisa halina mwisho wake ambao wao wanaweza wakashinda. Kwa hiyo inawezekana pia inao ikawa sababu. Kwa nini ikawa sababu? Kwa sababu ligi zimesimama, watu sasa hivi hawadiscuss tena Pacome ni bora kuliko Ura. Umeelewa vizuri? Bwana moto wa Diarra hawezi kumpata Kasari. Kwa sasa hivi tena hiyo imesimama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watadiscuss kitu gani? Kwa wakiibua kitu kama hiki na ajenda zinaweza wakapewa watu wenye nguvu kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, wakapewa ajenda hii watu wenye nguvu, ikawa ikaenda viral. Ikienda viral maana yake jambo linafukiwa, wakati wanatengeneza mazingira mengine. Sasa hiyo inazungumza kwa hisia, kwa sababu hatujajua reason behind nini, lakini tunajaribu kuangalia vitu ambavyo Simba walikuwa wameviprogram kuvifanya na hawajavifanya. Simba waliprogram kwamba watatoa kadi za wanachama. Leo ni tarehe 27 imeshapita. Mbona hawajatoa kadi za wanachama? Nini kinaendelea? Watu wanahoji au hawahoji? Kwa nini hawahoji? Kitu gani kinadiskasiwa? Kwa hivi vitu ambavyo vinazungumzwa kwa logic.
Sawa, wakati tunamalizia hapo, tumalizia na issue nzima ya Diarra kwamba inasemekana kwamba watu wengi hawakupendezwa na aina ya influencers au mashabiki wa Yanga kumchangia Diarra. Kwako una maoni gani kwanza kwenye hili? Ni sahihi kwa mashabiki kuweza kumchangia mchezaji akiwa na makosa?
Kwangu mimi hisia yangu mimi ni ya tofauti kidogo kwamba kwenye kumchangia, kwa sababu mpira ni furaha na furaha huwa inakuwa na sababu. Umeelewa vizuri hapo? Kwa sasa hapo sitaki kwa upande wa Yanga, sitaki kwa upande wa influencers, nakaa katika hisia ya furaha. Na sababu ya furaha inaletwa na mtu. Young African wameweza kutoka salama katika mikono ya Diarra. Ukiangalia mechi dhidi ya Mbeya City walistahili kuweza kupoteza. Kuna save moja ya hatari sana ambayo alifanya Diarra. Diarra aliweza kuibuka shujaa na kwenda kuwa shujaa katika ule mchezo. Kuna mchezo mwingine ambao Yanga walistahili kupoteza dhidi ya Simba. Umeelewa vizuri? Nafasi ya mapema kabisa Simba waliipata, lakini Diarra aliweza kuwa shujaa na kuweza kuiokoa ile na ikawa iko vizuri. Tena nafasi nyingine ambayo aliweza kuipoteza dhidi ya nani? Dhidi ya Azam. Umeelewa vizuri? Zidane Sereri alikuwa yupo katika eneo zuri kabisa la kuweza kuwafanya Yanga waweze kupata madhara, lakini Diarra aliweza kusave. Lakini pia dhidi pia ya TRA pia Diarra aliweza kusimama na kuweza kuiokoa. Hiyo yote inazungumzia kwamba Yanga iliondoka na alama moja kwa jasho na damu, kwa nguvu ya Djigui Diarra. Kwa hiyo na hizo zote ambazo tunazungumzia, man of the match anatajwa kuwa Diarra. Kasoro mechi ya TRA alitajwa man of the match kutoka upande wa TRA. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huyu ndo amekuwa sababu ya Young African kupata furaha. Sasa wakati ambao yeye anawapa furaha, yeye akiwa anapitia kwenye kipindi kigumu, akiwa amepata adhabu, akiwa amefungiwa kuto kucheza, yeye furaha yake ni kucheza. Kama yeye yupo katika wakati wa majonzi, mashabiki kwa nini wasiungane naye kwenye wakati wa majonzi, kuwa naye pamoja? Kwa sababu yote alikuwa anayafanya ni kwa ajili ya kuipambania timu. Kwa sababu hata ukiangalia mechi aliyopata sare dhidi ya Mtibwa Sugar, hata kile ambacho kilikuja kutokea ni makosa ambayo yalianzia kwa waamuzi. Kama waamuzi wangeweza kwenda katika application sawa ya sheria, inamaanisha kwamba yale yasingekuja kutokea. Umeona? Hii situation ya unequal law, unequal application of law, hii ndio inapelekea sasa watu kuweza kuibua hisia za ndani, kwa sababu mchezo wa mpira mtu anakimbia, anatoka jasho, umeelewa vizuri, nani pressure inakuwa iko juu, kwa hasira zinakuwa zipo za karibu zaidi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba upande wa Diarra kumchangia, mimi naona kabisa kwamba mashabiki wako sahihi kwa sababu ya nini? Ya hisia, na Diarra amekuwa sababu ya wao kuweza kupata furaha. Unapoungana naye wakati wa shida, maana yake ni kwamba una appreciate kile ambacho anakitoa ndani ya Young African.
Manara comment kwamba upande wake anaona sio sahihi kwa sababu akaunti iliyotumika kwenye michango sio ya taasisi, ni ya mtu binafsi. Hili ni kosa. Tunaungana na Manara.
Sasa ukiingiza taasisi hiyo linakuwa sio sawa kwenye utendaji. Sababu taasisi kama taasisi inawezaje kuchangisha michango kwa ajili ya kuweza kumchangia mchezaji aweze kulipa adhabu? Hiyo kitaasisi inakuwa haiko sawa. Lakini ukija kwa fans inakuwa iko sawa, kwa sababu fans wanaendeshwa kwa hisia, taasisi inaendeshwa kwa utaratibu. Sasa taasisi itangaze kwamba mlipe kwa utaratibu upi? Kwa hiyo kuna vitu lazima uende kwa logic. Yaani usipokuwa na logic kuna vitu unaweza ukaanza kufeli. Kwa sababu haiwezekani akatoka Ally Kamwe akasema kwamba sisi kama Young Africa mashabiki changeni. Tunachanga kwa utaratibu upi? Inafahamika mwanachama anatoa kadi ya wanachama labda shilingi 2000 kwa mwezi, analipia kadi yake shilingi 5000 kwa mwezi, analipa labda sio 24,000 kama sikosei. Umeelewa vizuri? Kama 24,000 analipa kwa mwezi, afu leo unamwambia kwamba Diarra kafanya kosa, mimi nichange kwa utaratibu upi? Kwa hiyo unajikuta kwamba ukienda kitaasisi kuna sehemu unakuja unafeli. Lakini ukienda kwa upande wa mashabiki, maana yake mashabiki wanakwenda na emotion na waendi na reality. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wao wanakuwa wako sawa, lakini kwa upande wa taasisi inakuwa iko sawa, kwa sababu lazima kuwe na format kwamba hii inakwenda hivi kwa mujibu wa taratibu hii na kanuni hii, na tulikubaliana hivi, na matawi yalikaa hivi, akasema hivi mchezaji akipata adhabu tunafanya hiki tunafanya. Sasa hiki hakipo kwenye utaratibu, kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Labda aje na ushahidi kusema kwamba wanaochanga na hiyo pesa inayokusanywa kwenye hiyo akaunti, hiyo pesa haiendi kutenda ile ambayo limetendwa, au hiyo pesa iliyokusanywa ni nyingi kuliko iliyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo iliyozidi imeenda wapi? Ana ushahidi kwamba hii hela iliyozidi imetumika ndivyo sivyo. Hiyo sasa inakuwa jambo lingine. Lakini kwa kesi ya kuweza kumchangia kwa kutumia akaunti nyingine ambayo kama ni akaunti na uaminifu, mimi sioni kama kuna shida. Ukiangalia kwenye ukipima logic haina shida.
Ni sawa kwa Yanga kutompa adhabu Diarra kwa kitendo ambacho alichokifanya uwanjani pale, kama mchezaji ambaye anategemewa, anaangaliwa na ni role model pia wa watu wengine.
Mimi nitakuuliza swali, Diarra alifanya tendo gani ambalo alitakiwa aweze kupewa adhabu na klabu? Kitendo gani ambacho alikifanya?
Kidole cha kati.
Kidole cha kati alimuonyesha nani?
Sasa hii haimaanishi kwamba kidole cha kati akimuonyesha mtu yeyote, hata akimuonyesha Engineer Hersi Said pia ni kosa.
Kwa mimi inakuwa tofauti kwa sababu kwanza alipomfuata refari hakukuwa na kosa kwa sababu hakutenda, kwa sababu huwezi kumkamata mtuhumiwa kusema kwamba nahisi atafanya kosa. Lazima afanye kosa ndio umkamate, kwa sababu unapokwenda kumhukumu lazima uwe na ushahidi, unamhukumu kwa kosa lipi. Kwa hiyo kwa tendo lile la refari kuto kumpa kadi, umeelewa vizuri, lazima utajiuliza kwa nini hakumpa kadi. Hakumpa kadi kwa sababu hakutenda kosa. Unasema alitaka kutenda kosa, huwezi kumhukumu kwa kutaka kutenda, unaweka gani kama alitaka? Umeelewa vizuri? Lakini ukija katika eneo la kuweza kunyosha kidole, alimnyoshia kidole nani? Na alimnyoshia kidole akiwa anafanya nini? Aliambiwa neno gani? Wakati upi? Wakati wa mchezo au baada ya mchezo? Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza usivipe sana nafasi. Kwa upande wa Young African, mimi sijaona kuweza kumpa adhabu Diarra, na sio kwamba tu kwamba astahili kupewa adhabu tu hivyo hivyo, kwa sababu kosa lake ambao watu wanalizungumzia ni kosa ambalo limekaa katika hali ya miemko na watu kuweza kushinikiza.
Hilo ndo ambalo naweza nikalisema.
Shukrani sana, na lolote la kumalizia kuhusu ubingwa wa msimu huu na ligi kuu yetu, sababu mbio hatari.
Yeah, of course ligi imekuwa tough sana. Young African mpaka sasa ana alama hizo 38. Simba naye amesogea alama 31, lakini ana faida ya michezo miwili mkononi. Kama akishinda michezo yote anakuwa na alama 37, anakuwa yupo nyuma kwa alama moja dhidi ya Young African. Kadhalika pia tunaona Azam naye ataenda kucheza na Singida, tutaona atakachokivuna, lakini Azam amekuwa na draw nyingi sana. Kwa hiyo tunaenda kuona kwamba ushindani utakuwa mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kama Young African mpaka hivi sasa wameangusha takriban alama 9 kama sikosei, mpaka hivi sasa wametoa suluhu ngapi? Wametoa suluhu 5. 5 kwa alama 10 wameziangusha. Wakati huo Simba wameangusha alama 11. Kwa hiyo unaona kabisa ni ushindani mkubwa, lakini hiyo ni Simba kabla hajacheza michezo yake. Kama akicheza michezo yake inamaanisha kwamba tutaangalia kwamba hapo mbio zinakuwaje. Kwa hiyo mimi naona mwaka huu ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu ya aina ya mechi ambazo zilizopo. Ukimwangalia Azam, ukimwangalia Simba, ukimwangalia na Yanga, wamekuwa ni washindani ambao wapo kwa ukaribu zaidi. Lakini pia Yanga ameonyesha kitu cha tofauti msimu huu. Misimu minne nyuma ukiangalia hakuwahi kupata kama alichopata cha msimu huu. Anapindua kwenda awamu ya pili akiwa ameangusha alama 10, ambapo huko nyuma hakuwahi kufanya hivyo. Alikuwa anaangusha alama 7, wakati mwingine alama 4, umeona, wakati mwingine alama 8, lakini safari hii amekwenda hadi kuangusha alama 10. Kwa hiyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba nini ambacho kinatokea mwisho wa msimu kwa kile ambacho kinaendelea kwenye ligi yetu.
Shukrani baba.
Shukrani jazila.